Pendo akaanza kutetemeka na kuwa na hofu kuwa akigundulika basi yatamkuta matatizo makubwa. Ikabidi atumie akili ya ziada ili aweze kufanikisha anachokitaka. Unajua siku hizi naishi na yule mjukuu wangu msomi, kwa hiyo ananifundisha swaga. Swaga? Swaga ndio nini? Swaga ni mambo ya kisomi shangazi. Oh, kwa hiyo mjukuu wako ni msomi sana? Ndiyo, ni msomi wa chuo kikuu. Vizuri sana Nyuta. Wewe ni mtu hodari. Unajua wachawi wapo kila sehemu, hata vyuoni wapo, ila wasomi wengi wanajifanya hawaamini uchawi, na hiyo ndio inakuwa njia pekee ya kuwateka. Hata mimi nilitumia njia hiyo hiyo kumpata mjukuu wangu. Ila kuna kitu nataka unisaidie. Kitu gani? Nahitaji dawa ya kutapisha ile alionayo bibi, kwani kuna kitu nimemlisha yule mjukuu wangu, kwa hiyo nataka nikamtapishe. Mbona umekuja kwenye ngome yangu badala ya kwenda kwenye ngome ya bibi yako ule upande wa magharibi? Hata hivyo bibi yako hayupo, kuna mahali amekwenda. Sio kama sijaenda kwa bibi, ila sikumkuta, ndio maana nimekuja kwako nisaidie. Pendo aliweza kucheza na akili shangazi yake Nyuta. Muda huo huo wakaondoka kichawi mahali pale na kwenda kwenye ngome ya bibi wa Nyuta. Walipofika kwenye ile ngome ya bibi wa Nyuta, wakaingia ndani ambako kweli mwenyewe hakuwepo. Pendo alijawa na uoga, ila akajipa ujasiri, kwani mahali pale palikuwa panamtisha sana. Palijaa kiza kitupu, bila macho ya kichawi huwezi kuona chochote. Shangazi akajaribu kutafuta bila ya kupata chochote. Itabidi uje kesho mwenyewe akiwepo ili akupe. Pendo akaona sasa ni mtihani mwingine. Kesho? Kwa hiyo leo imeshindikana kabisa? Ndiyo, itabidi uje kesho. Basi kesho nitamtuma mjukuu wangu, atakuja moja kwa moja kwako ili wewe umlete huko kwa bibi. Afadhali na mimi nipate muda wa kuzungumza naye mawili matatu ya swaga. Pendo akajisikia furaha sana kuweza kuziteka fikra za shangazi huyo, na hapo akarudi nyumbani kwa bibi yake akiwa na amani kidogo, ingawa dawa bado hajaipata. Alipofika kwa bibi yake kama kawaida, alimkuta amelala pale kitandani. Pendo akashangaa akianza kuulizwa na bibi yake, "Umefanikiwa?" Kitu gani? Huko ulipoenda umefanikiwa? Sijaenda popote bibi. Unanidanganya mimi Pendo. Unadhani sijajua kama ulijivisha mwili wangu ili uende kwa bibi yangu kudai dawa ya kunitapisha? Samahani bibi, ila sijafanikiwa. Nilijua tu kuwa huwezi kufanikiwa. Huwezi kuiga ujasiri wangu Pendo. Nilijua lazima ungegundulika tu na bibi angekudhuru. Sikumkuta. Mshukuru Mungu wako kuwa hukumkuta, ila mimi nakushauri wachane na huo mpango wa kuniteketeza. Badala yake nenda kwa bibi ukapate dawa ya kunikomboa mimi. Nitaipataje? Mwambie hali halisi kuwa ulikosea kuweka dawa, ndiyo maana ikanipata mimi, na hapo atakutengenezea dawa ya kuja kunipa. Sawa bibi, nitafanya hivyo. Kesho nitaenda kumwambia. Na lazima uwe na kitu cha kumhakikishia kuwa kweli umetumwa na mimi. Kitu gani hicho? Kibuyu changu. Uchawi wa Kurithi sehemu ya 13, mwandishi ni Atuganile Mwakalile.
Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Kibuyu kipi hicho na kipo wapi? Nikakifate? Nyuta akamwelekeza Pendo mahali ambapo alikitunza kibuyu chake, na ni kwenye ile nyumba aliyohifadhi misukule yake, kwenye kile chumba ambacho alikuwa anawakataza watu kuwa wasiingie. Akamwelekeza Pendo namna ya kuingia pale na kukiona hicho kibuyu ili akichukue na kwenda nacho kwa bibi wa Nyuta. Pendo akashangaa sana, kwani bibi yake huyo alikuwa na vitu vingi sana vya kumkinga, na bado Pendo alitaka kutambua ile miti na maua ni watu wa aina gani, ila alifurahi kuona amepata njia rahisi ya kupata dawa kwa bibi wa Nyuta. Pendo akaenda kuwaangalia na wale watoto mapacha waliokuwa wamekaa tu bila ya kufanya chochote. Aliwahurumia, ila akasema akiwaacha huru watamteketeza yeye, kwa hiyo akaona ni bora waendelee kuwa kama walivyo. Kesho yake Pendo akaenda kwenye ile nyumba aliyoelekezwa na bibi yake. Alipofika akakumbuka vizuri kuwa ndiyo nyumba ile ambayo wakati wadogo walipopita karibu wakapatwa na ugonjwa wa kuharisha na kutapika. Akaingia mule ndani kama alivyoelekezwa, akakuta ile misukule ikawa inahangaika sana mule ndani. Akajua kuwa ni njaa inayowasumbua, kwani bosi wao ambaye ni Nyuta alikuwa hoi kitandani. Pendo akaamua kuifungulia misukule hiyo ili iende kujitafutia chakula mitaani, na kwa vile ilikuwa si rahisi kuwaona kwa macho ya kawaida, ikawa rahisi kwa ile misukule kuingia kwenye nyumba yoyote na kula chakula bila kugundulika, ila tu wenye nyumba zao watahisi kupungukiwa na vyakula ndani. Pendo akajiuliza sana kama hakuna dawa za kuweza kuokoa misukule hiyo, na akaona dawa pekee ni kumuuliza bibi yake tu. Pendo akaingia kwenye kile chumba alichoambiwa na Nyuta ili kuchukua kile kibuyu, ila akakutana na mambo ya ajabu sana hadi akashangaa na kuweza kuutambua ukatili wa Nyuta. Kwanza kabisa aliona jeneza mule ndani, alipolifunua lilikuwa na maiti ya mwanamke. Pendo akashikwa na uoga wa hali ya juu na kushangaa bibi yake anawezaje kutunza vitu kama vile. Akaona paka mwenye sura ya binadamu akiwa mule ndani. Pendo alitetemeka sana, akaamua kufanya kilichompeleka na kuondoka. Kwa hiyo akaenda kutoa kibuyu hicho na kuondoka nacho. Kwa kweli mambo ya mule ndani yalimwogopesha sana Pendo, ila akajipa ujasiri kuwa atafanya anachotakiwa kufanya. Alipofika kwa bibi yake akamweleza hali halisi aliyoikuta kwenye nyumba ile. Tatizo umewahi kutoka, ungechelewa ungejishuhudia mengi zaidi. Bibi, sikuweza kuvumilia kwa kweli. Hivi kuna dawa ya kuponya ile misukule na kuirudisha kwenye hali ya kawaida? Ipo, ila kati ya wale misukule wangu ni wachache sana wawezao kupona, ila wengine haitawezekana kamwe. Kwa nini bibi? Niliowakata ulimi wote hawataweza kupona kabisa. Pendo akasikitika sana. Na lile jeneza na mtu ndani, maana yake ni nini? Nenda nilipokutuma kwanza, na ukirudi nitakujibu maswali yako yote. Na ile misukule nimeifungulia ili ikajitafutie chakula. Hilo ni tatizo, watawasumbua sana watu mtaani. Nenda kalete hiyo dawa, halafu ukawafanye wale misukule warudi na uwafungie. Pendo akajiandaa tena kwa ile safari yake, ila sasa akiwa Pendo halisi, si kwa sura ya Nyuta tena. Akaenda moja kwa moja kwa yule shangazi, akajitambulisha mahali pale, na yule shangazi akampeleka moja kwa moja kwa bibi wa Nyuta. Shangazi akaingia kwenye ngome na kwenda kuongea na bibi wa Nyuta juu ya ujio wa Pendo.
SimuliziClub inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Mara ghafla pale nje Pendo akaona bonge la joka likimfuata huku likitematema mate yake. Lile joka lilikuwa linawaka kama taa, likasogea taratibu hadi kumfikia Pendo. Likaanza kujiviringisha kwenye mwili wa Pendo, likajiviringa hadi kichwani huku likimwangalia Pendo na kutoa ulimi wake kila mara. Pendo akawa anatetemeka tu. Mara akamsikia mtu akicheka. Alipomsikilizia vizuri akagundua kuwa ni sauti ya bibi wa Nyuta, na mara lile joka likayeyuka na kumwacha Pendo akitetemeka mahali pale. Ni hapo ambapo Pendo akagundua ubaya wa bibi huyu kuwa ni zaidi ya alivyofikiria. Kumbe bado na uoga binti? Pendo akabaki kumwangalia tu. Nilikuwa najaribisha ili kupima ujasiri wako, ila wewe bado muoga. Sio sana, ni kiasi tu. Nilitaka kupima ujanja wako. Hapana, mimi sio mjanja. Mbona sijapata taarifa yoyote kuhusu kafara? Bado hujatoa kwa nini? Mara shangazi wa Nyuta akadakia. Ila kilichomleta leo sio kafara. Ametumwa na Nyuta huyo, kafata dawa. Ametumwa na Nyuta? Kwa nini huyo Nyuta asije mwenyewe? Alikuja jana mama na hukuwepo. Haya, nitaamini vipi kama ametumwa na Nyuta? Mama, unakosaje imani kwa binti mdogo kama huyu? Ni wajanja sana hawa mabinti mwanangu. Haya Pendo, nithibitishie kama kweli umetumwa na Nyuta. Pendo akatoa kile kibuyu cha bibi yake. Kitendo hicho kilimfanya yule bibi aitikise kichwa kuonyesha kwamba amekubali kuwa Pendo kweli ametumwa na Nyuta. Haya sasa, niambie alichokutuma. Pendo akamweleza yule bibi kama alivyoelezwa shangazi yake wa Nyuta jana yake. Baada ya hapo shangazi wa Nyuta akatoweka na kurudi kwenye ngome yake. Kwa hiyo pale alimwacha Pendo na yule bibi. Pendo akawaza kuwa utetezi mwingine ataupata kwa nani, ila aliendelea kuwa jasiri tu. Bibi wa Nyuta akaingia kwenye ngome yake ili kuleta hiyo dawa ya kumkabidhi Pendo. Pendo akajihisi ushindi moyoni, ingawa hofu kubwa ilikuwa imemjaa. Bibi akachukua hiyo dawa na kumpelekea Pendo. Anayetaka kutapishwa si ndio wewe? Ndiyo, ni mimi. Sasa kwa nini nisikunyweshe tu hapa hapa ili utapike? Bibi alisema kuwa itakuwa vyema kama hii dawa ataninywesha yeye. Hataki kusaidiwa? Nyuta hajawahi kuitumia hii dawa, ataiweza kweli? Alisema nielekeze mimi tu. Hii dawa mwambie akoroge uji, achanganye nayo, halafu unywe, na nyingine akupake kifuani hadi tumboni. Sawa, nitamwambia. Kwani amekulisha kitu gani? Sijui, ni bibi mwenyewe ndio anajua. Pendo akaona kuwa kuendelea kukaa hapo ni sawa na kugundulika anachopanga kwenye akili yake. Yule bibi akaingia kwenye ngome yake na Pendo akawa anajiandaa kuondoka kichawi ili arudi kwa bibi yake. Mara kuna mjusi akamwangukia Pendo kwenye bega. Alikuwa ni mjusi mkubwa sana, tena ni mjusi wa ajabu kwani aliweza kuongea. SimuliziClub inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice.
Mimi ni mtu na ni wewe pekee unaweza kuniokoa.
Ah, kivipi?
Nisaidie tafadhali, mimi na mwanangu tunateseka huku.
Pendo akawa anaogopa bila ya kuyaelewa mambo yale. Yule mjusi naye akaendelea kumsisitiza Pendo kuwa amsaidie. Pendo akajiuliza kuwa atamsaidiaje huyo mjusi. Yule mjusi akamwomba Pendo aingie kwenye ngome ya bibi wa Nyuta na kuitoa fimbo ya mlangoni, kwani ndio uzima wao. Pendo akawaza sana, akaona sasa kazi itakuwa ngumu. Akamhurumia yule mjusi aliyekuwa akilalamika kuwa anahitaji msaada.
Ikabidi afanye ujanja wa kuweza kuipata hiyo fimbo aliyoambiwa. Akiwa na ile dawa yake mkononi, akahisi kuipoteza, akiingia nayo kwenye kutafuta hiyo fimbo. Ikabidi atafute sehemu ya mbali na hapo na kuificha ile dawa kichawi. Akaanza kujipanga sasa namna ya kuipata hiyo fimbo aliyoambiwa. Kuingia tu kwenye mlango wa yule bibi, akakutana na fuvu la mtu. Pendo akaogopa sana. Kwa kweli huyu bibi alionyesha kuwa ni hatari zaidi ya Nyuta. Pendo akaanza kupapasa ili apate hiyo fimbo. Akaona fimbo moja chini, ile kuigusa tu ikageuka nyoka. Pendo akaitupa pale chini, nayo ikageuka kuwa fimbo tena. Pendo uoga ukamjaa. Akajiuliza kama fimbo yenyewe ndio hiyo au kuna nyingine. Akajiuliza maswali mengi bila kupata jibu. Ikabidi atoke na kukimbilia kwa yule mjusi. Mbona fimbo yenyewe nikiishika inageuka nyoka? Ndio hiyo kweli?
Ndiyo hiyo, huyo bibi ni mchawi sana, tena sana, ni mtu hatari sana, unatakiwa uwe na tahadhari.
Nitaibeba vipi wakati inageuka nyoka?
Wewe ibebe tu, kuna muda itageuka kuwa fimbo tena. Cha muhimu uwe jasiri tu.
Pendo akajipanga kwenda tena kuchukua ile fimbo. Akiwa anakaribia kuelekea, akamwona yule bibi akiwa pale nje ya ngome akizunguka zunguka. Pendo akaogopa, akaamua kumuuliza yule mjusi, itakuwaje sasa?
Subiri, ataondoka tu yule bibi, usimuone ni mzee vile, ana machale sana yule bibi.
Pendo akazidi kushangazwa na mambo ya ajabu ya yule bibi. Baada ya muda yule bibi akaondoka. Pendo akaenda tena ndani ya ngome. Kuinua ile fimbo, akageuka nyoka, na kadri alivyozidi kumshika ndivyo alizidi kuwa mkubwa. Pendo akazidi kujawa na uoga, akatamani amtupe, ila akajipa ujasiri na kuendelea kumbeba. Alipotoka naye nje tu akageuka na kuwa fimbo tena, na hapo Pendo akawa na uhuru zaidi wa kuibeba ile fimbo. Akaenda nayo mpaka kwa yule mjusi na kuuliza cha kufanya ili amsaidie. Yule mjusi akamwomba Pendo amchape na ile fimbo kichwani. Pendo akafanya hivyo. Mara ghafla yule mjusi akageuka na kuwa mama wa makamo. Pendo akashangaa sana na kustaajabu yale mambo. Yule mama akamwambia Pendo kuwa waondoke eneo lile haraka, kwani yule bibi akishtuka watakuwa na hali ngumu sana mahali hapo. Pendo na yule mama wakaondoka kiuchawi na kwenda hadi eneo aliloweka dawa, huku ameshika ile fimbo mkononi. Walipochukua ile dawa wakaondoka hapo hadi nyumbani kwa Nyuta ili wakaongee vizuri. Walipofika pale kwa Nyuta, yule mama akamwambia kuwa ile miti na maua pale nje kwa Nyuta ni watu, kwa hiyo hata wao wanaweza kuokolewa na ile fimbo aliyoishika Pendo. Wakiwa bado wanashangaa, mara ghafla kikatokea kitu kinachowaka kama mbalamwezi na kuanguka pale kwenye uwanja wa Nyuta. Pendo na yule mama wakaanza kujawa na mashaka. Usikose sehemu inayofuata. Mwandishi ni Tuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23.